Mambo vipi? Leo tuko katika soko kuu la kimataifa, soko kubwa kabisa ambalo lipo nchini Tanzania likijumuisha nchi za Afrika Mashariki, ndio maana linaitwa the East Africa Commercial Logistics Center. Leo tupo hapa kuangalia mandhari, wafanyabiashara, maeneo yake, utulivu wake. Kwa kuangalia taswira ya nje linaonekana ni soko ambalo liko kwenye standard ya high quality ya nchi ya Tanzania pamoja na kimataifa. Sasa ungana nami kuendelea katika haya matangazo, kusikiliza, kuona the way wafanyabiashara wanafanya kazi, wanunuzi tunavyowaona, kama tunaona magari yalivyopaki hapa, watu mbalimbali wakitokea huku juu, wakitokea kule ndani, kama tunavyowaona kwa ajili ya kuja kufanya manunuzi, wengine kuja kufanya survey katika soko hili. Endelea kuwa nasi mpaka mwisho wetu. Tuko ndani ya soko la EACL ya East Africa Commercial Logistics Center. Tumepata wasaa wa kukutana na muhusika katika eneo hili la mbele la soko hili, na tunaweza tukaongea naye mawili matatu akatufafanulia vitu baadhi ambavyo watu wengi wanatamani kuvijua. Habari?
Salama, habari yako?
Salama. Unafahamika kama nani?
Okay, asante sana. Mimi kwa majina naitwa Idi Sudi au wengi wamezoea kuniita Idi Santos. Nadhani mmezoea kuniona huko ya. Mimi ni afisa mauzo na ushauri hapa katika kituo hichi kubwa cha kibiashara, lakini pia ndo ninaye deal pia na masuala ya media hapa, lakini pia na uelewa mkubwa zaidi katika huu mradi, naweza nikasema hivyo kwa sababu nimekuwa toka unaanza mpaka sasa hivi. Kwa karibuni sana.
Asante sana afisa. Watu wamechukuliaje hii fursa ya hili soko kuletwa hapa Ubungo?
Asante sana. Kwanza awali ya yote ningependa kusema tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Tangu alivyozindua tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka hivi sasa ni siku kadhaa sasa. Tumeona mwitikio ni mkubwa sana. Mwitikio umeanzia kwa wafanyabiashara, wananchi, kwa nikimaanisha mwananchi mmoja mmoja, lakini hata kwa vijana pia, lakini hata kwa wale vijana ambao tunapenda yale masuala mazuri ya tumeona watu wanazidi kuja kwao. Mwitikio umekuwa mkubwa sana ukiangalia hata kwa wafanyabiashara pia, ukipita hata katika frame zao ama katika ofisi zao unaona nuru, wameanza kusmile ya hata sisi inatupa moyo kwao. Tunajipa moyo kwamba mwitikio ni mkubwa, kadri siku zinavyozidi kwenda tutaona mabadiliko makubwa zaidi.
Umesema kwamba upo hapa kutokea soko linaanza kujengwa mpaka sasa hivi. Unaweza ukatupa taswira kidogo ya hili jengo likoje, mandhari yake, namna ramani yake jinsi ilivyo kwa ufupi kidogo?
Asante sana. Awali ya yote niweze kusema kwamba jengo ni la kimataifa. That's why we call it East Africa Commercial Logistics Center.
Ndio.
It's an international market.
Ndio.
Lakini lipo katika mfumo wa ile soko la ndani, tunasema indoor market. Okay? Na jengo letu liko na ghorofa tatu, kimaanisha liko na ground, first, second na third.
Ndio. Yes.
Tuko na underground pia, lakini underground imetumika kama for installation ya mitambo mbalimbali, yes.
Installation ya mitambo, ehe.
Lakini ukija ground floor yenyewe ina biashara kadhaa. Na uzuri wa hili jengo, kila biashara imepangiliwa katika ghorofa yake. Huwezi kukuta biashara ya ground ukaikuta first au ya first ukaikuta second. Ground floor kama mnavyoona hapa tulipo, hapa tupo sehemu ya financial institutions, watu wa mabenki kiujumla wanakuwa hapa mbele, lakini ukisogea kwa mbele unakutana na biashara za watu wa masuala ya electronics material, watu wa home appliances za majumbani, watu wa computers, stationaries, lakini tuko na watu wa big brands.
Yes.
Kuzungumzia brand zile kubwa, lakini umeona kuna ma supermarkets pia makubwa kama kina Little Mall na wengine, umeona. Lakini ukienda first floor unapo unakutana na biashara zake. Kule wazee wa kupendeza sasa. Kule kuna watu wa clothing and textile, kuna watu wa leather products, nikimaanisha watu wa viatu, watu wa nini, lakini kuna watu wa accessories, cosmetics, urembo, kuna watu wa kids products pamoja na daily necessaries unazikuta first floor. Ukienda second floor napo kuna biashara zake. Watu wa kujenga sasa, building materials zote ziko pale, yes. Yani pale unajenga kila kitu, maana kuna building material, kuna interior decoration, alafu kuna watu wa spare parts. Yani unajenga unanunua na gari hapo. Umeona? Lakini tuna watu wa kilimo pia hatujawaacha nyuma. Tunatambua kwamba kilimo imekuwa ni moja ya chachu inayokuza uchumi wetu wa nchi. Lakini kuna ofisi, kuna kumbi za mikutano pia katika second floor. Ukienda ghorofa ya mwisho ya tatu yenyewe tumeidedicate watu wa migahawa kwa ajili ya vyakula, lakini na ofisi nyingi ndio ziko pale. Ziko nyingi kule, yes, mataasisi mbalimbali. Ukiachana na haya tu yaliyoko chini ya kifedha, kuna taasisi zingine, lakini tuna parking space kubwa kama uwanja wa mpira, nadhani nimejionea.
Tumejionea.
Yes, ukiachana na parking ya nje tu, lakini juu ipo kubwa zaidi.
Kwa maelezo yake ya kwa ufupi unaweza ukatupa Taswira au ramani, yani kuna zile theory na practical. Tumeweza kuona eneo hili hapa likiwa kama ni sehemu ambayo inaonyesha ni kwa ufupi kidogo
Yes.
majengo yote ambayo yapo. Sasa Mtanzania anatamani kuona au ili umvutie wewe kama afisa wa hapa, je, tunaweza ukatupa maelekezo kidogo ili mtazamaji yoyote akija kutuangalia aone the way vitu vipo.
Yes. Njoo kwa huku. Kwanza awali ya yote jengo letu lenyewe tunasema tumepata fursa ya kuunganishiwa ama kukua kama ngoja naweza kusema sisi kwanza ndio kitovu cha masuala ya usafirishaji pia.
Yes. Ndio.
Kwa sababu ukiangalia jengo lenyewe limeconnectiwa na baadhi ya barabara zote kubwa ambazo zinapita hapa katika jiji la Dar es Salaam, ama ndo kitovu ama ndo center.
Ndio.
Umeona jengo liko center. Tukiangalia kuna hili daraja lina connect na hichi kituo cha mwendokasi hicho cha Ubungo, ambapo mfanyabiashara au mtu yoyote ama mtembezi ama mtu amekuja kununua akitumia kituo cha mwendokasi hiki, akipanda daraja anaingia moja kwa moja ndani ya soko. Hakuna kikomo. Umeona? Kwa hiyo hajaachwa mtu, mtembea kwa miguu sijui nani, hatujabagua mtu sijui mlemavu nani, yeyote anaweza kuingia ndani ya jengo. Lakini unaangalia nje, kuna nakshi nzuri, kuna John Kijazi pale interchange iko pale juu, imependeza vizuri kabisa. Lakini sasa ukishasogea mbele hapo, hicho kijengo tu unachokiona hicho kidogo ndio tupo hapa sasa hivi.
Hiki hapa ndio tuko hapa sisi hapa sasa hivi. Hapa.
Yes, ambapo humo ndo ndani ndo kuna masuala ya financial institutions, mabenki na kadhalika.
Yes.
Lakini pale juu umeona pale kuna kioo.
Ndio.
Kioo ndo hicho, nadhani ndo kimekuwa kivutio sana sasa hivi.
Kimekuwa kivutio sana.
Yes, watu wengi wamekuwa wamekuja wanakiona kwa sababu ukiwa hapo juu ya kioo kama uko zaidi ya China ama Dubai. Yeah, of course, watu wanakuja wanaangalia na wanaenjoy, wanapiga picha.
Ndio.
Umeona, ambapo for the future tunatarajia kuweka vitu kama vile vimiamvuli, mtu anakuja anakaa, una important meeting, unakaa mnaelezana vizuri, ama mfanyabiashara ndani humo anaweza kutoka kukaa hapo wakaelezana vizuri. Lakini ukiangalia hapo kuna big screen, naweza nikasema yes, ni screen kubwa kwa Dar es Salaam.
Big screen.
Yes. Ambayo hiyo screen itakuwa inatumika kwenye masuala ya matangazo, masuala ya vitu vingine vyote vitakuwa vina display pale. Lakini pia itamsaidia hata mteja amekuja labda anataka kuonana na mfanyabiashara fulani. Kuna wakati itakuwa inapitisha majina na maduka ya wafanyabiashara humo ndani. Sawa, lakini ukiangalia mpangilio wa jengo kuna ground, first, second and third, na nimetoka kuviongelea pale na biashara zake husika. Ila juu kuna pendezeshwa na parking space kubwa kabisa na ya kisasa kama uwanja wa mpira.
Juu.
Yes, lakini kuna ni kwetu tumepakana na TBS, lakini huku tumepakana na barabara hii ambayo inaenda kukutana na Sam Nujoma Road.
Okay. TBS
Kwa hiyo kuingia na kutoka kwenye jengo letu ni very easy.
Sam Nujoma Road. Yeah, okay.
Panaingilika kwa urahisi kwa magari, kwa miguu, hata kwa ndege inakuja na paki juu. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru.
Asante sana. Nijisikie mko nyumbani.
Asante. Hapa sasa mtazamaji wa Bwigane TV, tunaelekea sehemu ambayo ina mandhari nzuri sana ambayo tumeona Watanzania wengi sana wameipatia, yani wameipa ile priority kidogo. Kuna mandhari fulani hivi tunaweza tukaona hapa kuna alisamaki ili hapa limekuwa kivutio kikubwa sana. Kama unaweza kuona vijana hawa hapa wakitazama hili dude. Pia tunaelekea sehemu ambayo kuna vioo. Unaweza ukatembea huku unaona kilichokuwepo chini, ambapo unaweza ukapiga picha kama ni mpenzi wa shots kama mimi hapa na vitu vingine. Endelea kuwa nami nikupeleke sehemu hizo zote. Haya, tumefika eneo ambalo lina vioo ambayo unaweza ukasimama ukaona hadi kilichokuwepo chini. Kama tunavyoweza kutazama wanunuzi katika hili soko wamekuja kutembelea hii mandhari. Ni floor ya tatu juu kidogo, lakini ni eneo la underground, haujafika juu kabisa. Ndio kuna hii mandhari ambayo tunaweza tukaiona. Wale wapenzi wa shots kama dada yangu yule pale, unaona anapiga shots zake akiwa kwenye vioo hivyo. Sasa na mimi nakupeleka mtangazaji wako, na mimi nikajaribu na mimi kutembea katika hivyo vioo. Either nitaanguka na mimi nitaogopa au nitakuwa kawaida. Tumekutana hapa na mpokea watu ambao wanakuja kutazama vioo hapa au wanakuja kutembea katika hivi vioo. Mambo vipi anti?
Ah, poa kabisa.
Kwa majina tunaitwa dada nani?
Kwa majina naitwa Maria Agostino.
Maria Agustino, yes. Wewe ni mpokeaji wa watu hapa ambao wanakuja kutazama hivi vioo. Je, unaona watu wameipokeaje hii kuja kutazama hapa katika hivi vioo?
Hii location for sure kwa bongo yetu wameipokea vizuri sana, pamoja na mikoa mikoa mingine wanakuja hapa kutalii. Yes.
Aha, okay. Je, kuna watu ambao kweli wanaweza wakapita hapa ni wanadondoka kama tunavyoona?
Ah, for sure wapo wengi sana madam. Yaani ninakuwa kama Comedy, yani mtu unafurahi mwenyewe.
Kama hamna ile huduma ya kwenda labda kuwasaidia, maybe mtu mwingine unakuta ni muoga kabisa mpaka anapiga makelele hivi.
Aha, mwanzo kabisa hapa kulikuwa hakuna ili uzio. Tumezungushia uzio kwa sababu ya hivyo vitu. Before hajaingia kwenye hizi glasi, lazima kwanza tumpe masharti ya hapo ayaelewe ili aache ule uoga.
Okay, wito wako kwa Tanzania wote ni upi kuhusiana na sehemu hii ambayo wewe kama upo kama department?
Nawakaribisha Tanzania wote kutoka mikoa mbalimbali waje hapa kujaribu kutembea juu ya hizi glasi kwa sababu tunaonaga tu Dubai, huko nchi zingine za wenzetu, kwa waje kutoa ushamba. Karibuni sana.
Dada akasema mje mtoe ushamba bwana. Mtangazaji wenu nimeweza kujaribu eneo hili, aisee linatisha kidogo. Alafu sina msaada wowote. Ni kweli bwana, ukisimama hapa ukiangalia chini unaona kila kilichomo humu. Kwa hiyo follow me. Are you mad? Wewe kudadeki hapana.
Usikimbie, usikimbie.